Ile nia na dhumuni la Haji Sunday Manara, yule tunayemfahamu sie kwa miaka kadhaa iliyopita akiwa ni mwanachama halali kabisa wa Chama cha Mapinduzi, anazungumzia CCM, ile adhima yake ya awali ya kuwa kiongozi ndani ya chama hicho, lakini pia kuweza kupata nafasi huenda ikaanza kutimia sasa, ikiwa ni baada ya posti zake mbili ambazo zimefululizana kwa siku hiyo ya jana, ikiwa ni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya maamuzi ambayo wengi hawakudhania kama angeyafanya hadharani, ikiwa ni baada ya baadhi ya viongozi katika Wizara ya Mambo ya Ndani akiwemo Kangi Lugola ambaye alikuwa ni waziri wa wizara hiyo kuweza kutumbuliwa hadharani, ikiwa ni baada ya ubadhirifu ambao aliutaja ama ukiukwaji wa kanuni kusaini mikataba ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe anadai kwamba alifikia na kuweza kuifahamu na kuipitia na kuona walikiuka na hawakushirikisha na walisaini mkataba ambao haujapitishwa na bunge, kitu ambacho ni ukiukwaji. Lakini baada ya hiyo sasa, maoni ya wadau mbalimbali, utamsikia pia hapa Mheshimiwa Rais wakati akizungumza hadharani na kuweza kuagiza kama mambo yachukuliwe hatua ama iweje. Lakini baada ya hapo pia utasikiliza nani ambaye amepata nafasi. Simbachawene ameula akitokea katika Wizara ya Masuala ya Mazingira na Muungano na kumwachia nafasi hiyo Zungu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bunge kwa wakati unaoendelea mpaka sasa, na kwa hiyo bunge litafanya wakati mwingine tena kuweza kumpata mwenyekiti ambaye atasaidizana sasa pale na kina Ndugai pamoja na kina Tulia Ackson kwa kiasi kikubwa. Zungu alikuwa ni mbunge wa Ilala, lakini pia alikuwa bungeni na hiyo nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bunge, lakini ndio hivyo sasa ameula na kuweza kuwa waziri wa Muungano na Mazingira, ikiwa ni baada ya Simbachawene kuweza kupewa nafasi ama kukabidhiwa nafasi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtukufu Rais John Pombe Magufuli ya kuwa waziri wa mambo ya ndani. Achana na hilo sasa, turudi hapa kwa Haji Sunday Manara, turudi kwenye nia yake thabiti ama ile thabiti kabisa ambaye inahusiana na kuhitaji kwenda kwenye siasa, na ikumbukwe ni mwanachama ambaye yuko wazi wa Chama cha Mapinduzi na mara kadhaa pia huzungumza na hata baadhi ya picha zake utaziona akiwa amevaa jezi ya Chama cha Mapinduzi. Hayo yasiwe mjadala. Ameandika hivi: ni ujanja na ujanja wangu wote mimi huwa mwamba na muogopa kweli kweli, tena hata nikijua leo nitamuona naomba dua zangu zote. Huku akiwa ameweka picha mbili za Rais Magufuli akionekana mwenye furaha, akiwa ameweka picha hizo mbili kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akaandika, sijui kwa nini ila hata nikimuona anaongea katika TV mimi natetemeka peke yangu. Rafiki zangu wengi nishawaambia juu ya hofu yangu kwa namba moja, yaani Rais Magufuli. Na waibia siri siku ile pale Taifa aliponiita, vimkojo vilinitoka bila kujijua, lakini pamoja na hofu yangu kwake napenda ufanyaji kazi wake. Maslahi yangu kwa nchi kwanza, mengine baadaye. Ni moja ya vitu alivyoviandika. Nitakusomea maoni ya wadau mbalimbali baada ya kumaliza anachotaka kukuambia. Lakini kwenye posti nyingine iliyofuata akaweka picha akiwa na mteule wa nafasi ya mazingira na muungano, namzungumzia Musa Azzan Zungu. Akasema Mungu ni mwema sana. Binafsi nimefurahi kuona Mheshimiwa Musa Azzan Zungu kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa waziri mwenye majukumu ya muungano na mazingira. Hii ni heshima kubwa kwa wananchi wa jimbo letu la Ilala. Na ikumbukwe Haji Sunday Manara anatokea kwenye jimbo la Mheshimiwa Zungu, na hichi ndicho ambacho kimefikiwa. Lakini sie watu wa mjini tunajua utendaji wako homeboy, tunaamini utekelezaji wako wa majukumu makubwa utakayokabidhiwa na Mheshimiwa Rais na ambao umekabidhiwa yataanza kutekelezwa rasmi. Lakini furaha imezidi kwa kuwa ni Simba hasa, yani kwa kwamba akizungumzia ni shabiki wa Simba, na ni kweli kwamba Mheshimiwa Azzan Zungu ni shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba, na amekuwa hajifichi, na mara kadhaa ameonekana na jezi yake ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa ameivaa mitaa mbali mbali. Lakini yote kwa yote, pamoja na hilo, anasema kamati kadhaa za mabingwa wa nchi pamoja na kuwa mwenyekiti wa kundi linalojikita na bonasi za wachezaji wetu Simba Headquarters. Hebu anzia na uchafuzi uliokithiri wa mazingira hususan katika jiji letu la Dar es Salaam. Anzia na pale Jangwani.
Akitupa kijembe upande wa wanajangwani, bado nazungumzia Young Africans, lakini hilo halikutosha. Ni adhma ya wengi wamekuwa sasa wakionyesha baadhi ya mitazamo yao kuhusiana na kile ambacho yeye ameamua kukilengea. Ikumbukwe alishawahi kupambana pia kuhitaji katika nafasi kadhaa na kwenye kamati za siasa kuingia, na jina lake lilikatwa mara ya mwisho nakumbuka, ambako alichukua fomu ya kuweza kugombea ubunge ama ndio alikataa kuchukua fomu, lakini kwenye kamati ya chama ndiko ambako jina lilikatwa kwa mara ya mwisho, na nadhani kuna siku labda yatatimia haya ambayo amekuwa akiyawania. Lakini ikumbukwe pamoja na kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bado ameendelea kuwa sehemu ya watu muhimu sana katika taifa hili pia, ambao wamekuwa ni sehemu ya watu wenye ushawishi kwa vijana, na ile uwezo ukalipinga, lakini pia kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na kuweza kuona umuhimu wa mtu kama Haji Sunday Manara kutokana na kazi yake anayoifanya, uhamasishaji, nguvu anaitumia, akili na vingine mbalimbali. Wako baadhi ya vijana ambao wamekuwa ni sehemu ya mwamko wao na wengi wakitamani kuwa hivyo, na baadhi pia wasemaji wanaochipukia wengi wanatamani kupita kwenye nyendo anazozipita yeye. Baadhi ya watu walioacha maoni ni pamoja na Mwanalisa ambaye anasema chuma hicho hata Hamida hawezi kuleta ujinga mbele ya hicho chuma. Huyu ni moja kati ya watu pia ambao ameacha maoni yake hapa, lakini pia mwingine ni anajiita mdogo wake Samata, anasema siku hizi unanenepa baba yetu, watoto tumekonda. Ni miongoni mwa maoni ya wadau mbalimbali, sijajua anamaanisha nini. Anaitwa Rashid Muhammad anasema kwa hiyo Manara wangu, Mungu humwogopi kama unavyomwogopa Magufuli? Anauliza hivyo. Ni miongoni mwa wadau walioacha maoni yao huru. Anaitwa Papaso Musa anasema yani udhu inakutoka pole sana, paka unajikojolea. Manara kweli ulitia aibu, tungekuona tungekupiga picha. Huyu ni mdau mmojawapo pia, kwa sababu Manara kwenye moja ya maandishi yake anasema siku rais alipomuita pale Taifa, kuna dimba la Taifa, vimkojo vilimtoka bila yeye mwenyewe kufahamu. Sasa sijajua ni kwa staili gani, sonona ama nini. Huyu anaitwa Kidiga Kisa anasema kwa hiyo ulijikojolea? Wadau wanauliza maswali. Huyu anaitwa Sumaku Viti anasema sasa wewe una ujanja gani sasa wewe Manara, afu huku akimcheka, kama una uwezo wa kumwogopa Mheshimiwa Rais badala uoneshe heshima tu na kutulia, unamwogopa. Huyu anaitwa Alex TD anasema fanya mpango ukatoe madudu pale TFF, kwamba unamwambia Manara kapate au rais. Sijakuelewa hapa vizuri Alex TD, ungeweza kuweka sawa. Lakini anaitwa Deogratias Mwaliego anasema ujanja gani? Hauna ujanja wowote Manara. Anaitwa Hulumbia Kaje Junior anasema chuma kimeshapata moto hicho, na ndio maana baadhi ya watu wameanza kuondolewa. Anaitwa Kazumari Mfaume anasema bro, uongo mkubwa ndio najua kilichosababisha ukakojoa ni nini, ulihitaji nafasi. Wadau wana mambo hawa. Anaitwa Fayaki Halfan anasema muogope Mungu wewe. Huyu anaitwa MC Kamendo anasema jembe ni jembe. Limekuwa na mambo huko, na taarifa ambazo tumezipokea ndio hizo za kuondolewa kwenye kiti chake Mheshimiwa Kangi Lugola, alikuwa na dhamana ya mambo ya ndani ya nchi, wizara hiyo ambayo imepitwa na mawaziri takriban wanne kuanzia kwa kina Kitwanga Charles, lakini pia baadhi ya watu wamekatiza hapo katikati ambao nafasi hiyo wameweza kuchukuliwa akiwemo Mwigulu Nchemba ambaye naye pia amebaki kuwa na ubunge wake kama ambavyo Kangi amebakia kwa sasa na mengine mbalimbali. Lakini pia anaitwa Prosper Pop anasema hatupendi ushikaji kwenye kazi, Mheshimiwa Rais amethibitisha hilo. Lakini pia mwingine anaitwa Paswela Mera anasema basi wewe utakuwa sio mlipa kodi mzuri, ndo maana una hofu. Huyu mwingine anaitwa Gerson Charles anasema hapo sawa. Mr. Lee anasema mwanaume unatokwa na mkojo. Huyu mwingine anaitwa Ami Sekulais anasema vimkojo vilikutoka au mkojo wote. Huyu mwingine anaitwa Ezekiel Njau anasema chuma JPM our foreign president baba lao. Tunaendelea kukutegemea. Haya ni maoni ya wadau wetu mbalimbali. Labda pia nikurejeshe nyuma kidogo kuhusiana na kilichosababisha mpaka tukafikia hapa, kwa maana kwamba mpaka anayeandika haya Haji Sunday Manara, Mheshimiwa Rais alifanya nini? Nini kilichotokea? Kwa uchache ni kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kumuondoa katika nafasi yake Kangi Lugola, waziri alikuwa na dhamana ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini baada ya hapo ni kwamba ameweza kuchukua nafasi hiyo Simbachawene ambaye ametangazwa mara moja tu baada ya kuweza kuondolewa, ikiwa ni taarifa iliyotolewa Ikulu baada ya kuweza kumaliza tukio hilo. Lakini pia nafasi ya kwake Simbachawene ambaye alikuwa ni mazingira na muungano imeweza kuchukuliwa na Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, miongoni mwa Wabunge ambao kwangu mimi huwa nawafuatilia na wana uwezo mkubwa sana pia katika wizara hiyo aliyopewa manake, na ni Mzanzibari. Kwa hiyo huenda kukawa na muungano mzuri na mambo yakakaa vizuri na mazingira. Pia Dar es Salaam, jiji ambalo limekuwa sola kistaarabu sana kwenye masuala ya usafi, mambo yakarejea kuwa salama kama majiji mengine yalivyo, lakini mikoa mingine pia ambayo iko vizuri. Turejee kwenye sauti ya Mheshimiwa Rais wakati akizungumzia kilichosababisha mpaka kufikia adhma hiyo na kuchukua maamuzi hayo. Mimi naitwa Kevin Novati, una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako. Unadhani Haji Sunday Manara na uwezo wa kuachana na kari yake ya usemaji au soka kahamia kwenye siasa? Una mtazamo wa kuweza kuandika na baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako, lakini pia una nafasi ya kuweza kusubscribe kama bado na kuwakaribisha wengine ambao wanataka kupata taarifa na bado hawajazipata. Huyu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakati akizifungua ama akizindua nyumba za askari magereza, na baada ya hapo alifanya maamuzi ya mara moja kuweza kumuondoa katika nafasi yake Kangi Lugola.
Na hasa hii wizara ya mambo ya ndani. Kama kuna wizara inanitesa ni wizara ya mambo ya ndani. Ni wizara ya mambo ya ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania. Inatesa sana. Mheshimiwa Zungu atakumbuka tangu tumeingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 kuna tume nyingi tu zimeundwa kwa ajili ya kuchunguza wizara ya mambo ya ndani kwa mamiradi ya ovyo yaliyokuwa yakifanyika. Kwa mamiradi ya ovyo. Na mimi nilitegemea watu watakuwa wanajifunza. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa. Ameshaleta barua ya kujihuzuru na nimeshamkubalia. Na nimempongeza kwa kutambua hilo. Lakini kitu kikubwa ni nini? Ni watu kukosa uadilifu. Hivi karibuni palikuwa na mkataba mmoja wa ajabu unatengenezwa Wizara ya Mambo ya Ndani wenye thamani ya euro milioni 408. Euro milioni 408. Ni trilioni ngapi point ngapi huko? Trilioni moja labda point something. Mradi huo umetayarishwa na kusainiwa na kamishna jenerali wa fire. Haujapangwa kwenye budget, haujapitishwa na bunge. Wakati wa vikao na kampuni moja nafikiri kutoka Romania, wahusika wote wa Tanzania walipokuwa wanaenda kwenye majadiliano pale, wanalipwa kwanza sitting allowance ya dola 800, bado ya kulipiwa kwenye tiketi za ndege. Mradi wa ovyo wameusaini kule memorandum of understanding, lakini commitment ya ndani imeelezwa, ukitaka kuuvunja yale ambayo yameshaanza kutekelezwa lazima yaendelee kutekelezwa. Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo.